Hususan vijana wa Kikongomani. Acha niseme hili. Ni kukosa uwezo wa kutambua mambo tunayostahili kuyafanya na kufanya tusiostahili kuyafanya. Kitu kigumu kidogo, lakini kina ukweli. Unajua, kijana kama mimi najisikia labda nimesoma, lakini ionekane nifanye kitu ambacho singestahili kukifanya kwa wakati fulani, alafu nikafanya upumbavu. Ni moja kati ya tusi mbaya sana ya elimu yangu. Hivyo tu nikusii, hebu leo tufanye mabadiliko. Hebu simama nafasi ya kutengeneza tukio la historia njema kwenye maisha yako leo. Unajua leo tunaweza kutengeneza jina, lakini nikwambie tu si jina kutengeneza kwetu tu, hata Mungu anaweza akakutambua leo. Moyo wako umeguswa mwenyewe tu, mazingira ya kufurahishi. Hebu angalia nyuma yako, mkikaa vibaya tofali zikiporomoka pale mnaumia. Kwa tunatamani kusafisha kanisa, tunatamani kuona jukwaa lenye kupendeza, tunatamani kuziba pale. Kwanza hema zenyewe sizielewi. Hebu tusikie kutoa ile aibu. Hello. Ah, mbona nguvu imepungua? Tulikuwa tunashangilia tu muda wa muziki. Hello? Tukio tunalo hatuna? Tutafanya hatufanyi? Tutajenga hatujengi? Kauli mbiu ya mwalimu ni toa kwa ndugu waheshimiwa wageni rasmi. Ni muda mzuri sana, natamani kuchukua nafasi hii kuweza kuwainua. Kwanza kabla sijawainua wote kwa pamoja, niweze kuinua mwakilishi mmoja tu aliyevalia gauni nzuri sana, gauni iliyobeba sifa ya mali moja ya rasilimali moja duniani tunaita dhahabu. Hebu anayejisikia kuvalia gauni ya dhahabu asimame apungie ukumbi mkono. Kabla hujasimama, Roselene kama upo ungekuja kwa haraka. Roselene kama yuko angekuja, angesogea kama yupo. Yes, kama hayuko tayari ungekuja kwa namna hiyo. Tembea mwendo uambie kwamba umeolewa. Haupo kwenye muda wa kutafuta soko ya mchumba tena. Yes, asante. Ni kweli. Nikuombe kwa heshima kubwa na taazima, sogea mahali alipo Rose. Pochi lako utaliacha kwenye meza yake, alafu pochi yake utaichukua mikononi mwako umlete hapa. Madam, kwa heshima kubwa na taazima, nikuombe mahali uliposimama, anaponyanyuka mgeni rasmi, hebu msogeze jukwani kwa makofi tafadhali. Yes, asante. Naam. Wewe sikiliza, acha tumpe heshima yake tu kwa sababu ni siku yake. Ikiwa na ya kwako pia, ukipewa nafasi ya kuwa mgeni rasmi siku hiyo na wewe uvimbe. Yes. Mary Kilo, mama wa Shehe, karibu sana. Mbona vigelegele vichache kwa kina mama? No. Fantastic. Yes. Jambo zuri sana. Wafaransa wanasema c'est une soirée magnifique. Yes. Na acha tuifurahie, ni jioni ya kipekee, jioni nzuri. Karibu sana mama. Nyuma yako umeacha watu watatu muhimu. Na wale watu wako pale kwa ajili ya kuja kukusupport. Nina uhakika kuwa mdomoni mwako una ujumbe mzito mzuri na ambao utahamasisha ukumbi kufanya jambo lolote. Hivyo niweze kukuomba tu. Fundi mitambo, hii mic iko sawa? Asante. Naam. Hivyo niweze kukuomba tu mama mgeni rasmi uweze kuzungumza jambo lolote mbele ya ukumbi. Ukumbi una haja ya kukusikia, una haja ya kusikia utajibu nini kwa risala iliyotaja shilingi milioni 15,460,000 pesa ya shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Zawadi Helen Mwamba.
Naam.
Ni mama wa watoto wawili na ni mke wa mume mmoja.
Asante. Yes.
Ningeomba nimkaribishe kwanza mgeni rasmi wa moyo wangu ambaye ni mume wangu, rafiki yangu.
Naam. Mgeni rasmi wa moyo.
Naomba aweze kusogea tuweze kusapotiana kwa hichi kitu.
Yes. Kabla hamjafanya lolote tafadhali niombe madam, hebu pokea hiyo kalamu na hiyo notebook. Mshagasikia lugha, tuwe waaminifu, mshagasikia lugha popote pale duniani mtu anaitwa mgeni rasmi wa moyo. Hivi moyo ni ukumbi wa kupokea wageni rasmi?
Lakini leo tuna mgeni rasmi wa nini? Alafu tunatakiwa kutoa. Hebu makofi kwanza. Unajua mimi nitamuhoji, ataniambia ni neno ametoa wapi. Lakini pia ni mgeni rasmi wa moyo na tunatakiwa tutoe kwa nini? Asante. Tunajuaje kama ni mgeni rasmi wa moyo? Hebu waambie ukumbi kama mgeni rasmi wa moyo.
Huyu hapa ndo mume wangu, rafiki yangu, ndio msiri wangu.
Okay? Tutakufa na materme leo.
Na ndo mtu pekee anayenipa ujasiri wa kufanya ninayoyafanya.
Yes.
Na ndo maana ninamuita mshauri wangu.
Amen.
Popote ninapojisikia nimefeli, yeye peke yake ndo anaweza kanishika mkono akaniwezesha.
Okay. Ukifeli huyo ndo anapakana anafelisha. Hongera bro. Asante, tuendelee. Naam, karibu.
Ni mchungaji anaitwa Pastor Noe. Tumezaa naye watoto wawili kwa neema ya Bwana na ni watoto wa kiume.
Amen.
Nashukuru.
Asante. Baba usirudi. Hebu hiyo karatasi wewe ndio katibu wa tukio. Katibu wa tukio, hebu mleteni mgeni rasmi wa moyo kiti akae pale. Katibu wa tukio akae pale. Atoke kule aliko mgeni rasmi wa moyo na notebook yake akae pale. Roga Solo, niombe mtume kijana mmoja niletee plastic chair. Alafu tumwekee mgeni rasmi wa moyo pale. Yes, chukulia matukio yote hapo. Usiwe mbali na ukumbi wa moyo. Asante, tuendelee mama.
Asante.
Naam.
Mimi leo nimekuja kusapoti kazi ya Bwana.
Amen.
Kama jinsi mchungaji wetu amesema, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo.
Naam.
Na nimejisikia kuisapoti hiyo kazi kwa kidogo ambacho Bwana ameniwezesha. Nitasapoti kwa 400,000.
Makofi kwa ajili ya 400,000. Makofi kwa ajili ya 400,000. Yes. Naam, alafu niombe tafadhali. Katibu, una karatasi, ningetaka kujua kama uko na tili ya kanisa, account banking number au account M-Pesa ya kanisa. Kuna wale wanaolipa M-Pesa, kuna wale wanalipa kwa benki. Nayo, asante. Kwa hiyo mama utasema kama ni through bank, utalipa kupitia benki au kupitia lipa au kupitia tili au utatuma namba ya kawaida au ni cash?
Hamna, ni cash.
Ni cash. Yes, mama ungesimama. Yaani tafadhali ungesimama. Hebu sogeza hicho kipochi. Lakini fungua taratibu, na kama hujui mwambie mgeni rasmi akufundishe namna ya kukifungua. Mama ushaga na pochi ya vile.
Hamna, nimeiweka kwenye bahasha, iko kwenye pochi, ila ipo cash.
Ipo cash.
Ndio.
Basha tuende kuchukua au?
Nitaitoa.
Asante.
Amen.
Hebu makofi kwanza kwa ajili ya 400,000. Mama, kabla hujahesabu hiyo hela, kabla hiyo hela haijahesabiwa, alafu hii sahani ni ndogo. Kamati ya maandalizi naomba mniletee ndoo kubwa ya lita 20 kwa ajili ya kuhifadhia hii hela. Hii sahani mtoe kabisa. Pakulieni watoto wali huko nyuma wanalia sana. Ndugu waheshimiwa wageni rasmi, mahali popote mlipo, kwa heshima kubwa na taazima, niweze kuwaomba huko tukiwa tunaandaa kufungua bahasha ya mama mkuu, niombe tunyanyuke mahali tulipo, tusogee jukwani tafadhali. Karibu. Wanaposimama wageni rasmi, hebu wakaribishe kwa makofi kidogo. No. Yes. Karibuni. Asante. Yes. Asante. Hakikisha hiyo ndoo haina maji. Karibuni sana wageni rasmi. Niweze kuwaheshimu sana kwa uwepo wenu ndani ya ukumbi wetu. Ukumbi umebeba zaidi ya watu 300 kama sijakosea, na wote wanatamani kusikiliza maneno mlionayo. Maneno yako yatawatia moyo na wenyewe uongezee nini juu ya hicho kidogo ulichokileta. Lakini kwa heshima ya hicho ulichokileta si kidogo, tunakubali ni kikubwa. Kwanza, taarifa ya kwanza ni kwamba mmependeza. Brother, vous êtes bien vestimentaire. Mungu akubariki sana. Yep. Alafu kati yenu kuna mchungaji. Mnataka kumjua? Mimi nitamtambulisha. Alafu kitu ambacho Mungu amenisaidia ni hichi niweze kuambia. Ninajua robo tatu ya raia wa Nyarugusu. Yaani watu wa Nyarugusu robo tatu. Hivi mlivyo hapa robo tatu yenu naijua.
Kwa ukipita hapa mimi nitakutambulisha. Kwa wanaotaka kutambulishwa na mimi kwenye tarehe nitawatambulisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchungaji wa kanisa la Uamsho la Kimakerubi huyu hapo. Hebu makofi kwa ajili yake. Yes. Yawezekana wengi mnaendaga pale, mnaombewa, mnapona, alafu hamjui aliyeweka wale wahudumu pale ni nani. Ni Mungu kupitia huyu Bwana. Hebu makofi tena kwa ajili yake. Yes, asante. Bila kupoteza muda ni kwamba mama Merkilo, niweze kuomba mic iende kwa mama aliyekufuata. Katibu wa kamati ya maandalizi, endelea kuandika taarifa za michango tafadhali. Mama, karibu tusikilize neno kutoka kwako. Asante.
Asanteni.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Adija.
Naam.
Nimetokea zoni ya 9 na sali ya Ezebu.
Naam. Asante.
Na kwa huo muda ndio nimewahi huku kuja huku, nilikuwa niko kanisani, tulikuwa na kikorane.
Yep. Naam.
Nikaona siwezi kuchelewa, ndio nikawa nimekuja. Na nina watoto 4, ila ni mimi mwenyewe ndio nawalea.
Come.
Namshukuru Mungu.
Yes.
Kwa kweli nashukuru kwa kuniarifu. Kuna baadhi walikuwepo hamkuambia, lakini mimi kwa huu muda niko hapa.
No.
Sikuja na hiyo hela lakini ila kwa huu muda nimechangia 200,000.
Yes. Makofi kwa ajili ya 200,000 kwanza. 200,000 na
Atakayekuja kuzichukua ndio baba
anaitwa Roga Solo.
Roga Slow.
Roga Solo.
Nilikuwa simfahamu.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana. Mungu awajalieni, kitachokosekana hakuna shida, tupo, mtatuambieni, hakuna tatizo. Mungu atuwezeshe tu tuwe uhai, tutasaidiana kidogo kidogo.
Asante sana. Hebu makofi tena kwa ajili yake. Sasa madam, naomba unisikilize. Nakupa nafasi ya kipekee sana.
Ndio
Hapa huko unapoangalia ukumbi kuna watu wangapi unaowajua?
wapo,
Wapo eh? Naomba uwaite wote unaowajua. Niletee wote unaowajua. Yes. No, nataka tufanye mchezo kadogo tu, nataka nifurahishe. Nataka ujisikie kuwa wewe ni mgeni rasmi. Na kama huwezi ukatembea kwa sababu ninaamini hata kiatu chako hakiruhusu kukanyaga udongo sana. Unaweza ukanituma, nitamchagua mmoja baada ya mwingine. Wale unaowafahamu.
nitie Sandra.
Sandra. Sandra. Sandra karibu. Nishamuona na anakuja. Makofi kwa ajili ya Sandra tafadhali. Yes, fantastic. Karibu Sandra. Mikono yangu iko tayari kupokea kipochi chako tafadhali. Yes. Yeah. Karibu sana. Wa pili.
Sijaangalia vizuri lakini wapo.
Haujaangalia vizuri lakini wapo. Nakupa ruksa ushuke huko tafadhali. Yes. Mary Kilo, la Sandra. Yes. Asante. Hebu mpe Sandra mic. Naomba mic iingie mikononi kwa Sandra. Hichi Kiswahili nimejifunza tu Nyarugusu. Lakini pia kabla hujatamka neno lolote, maana sijakwambia utakachokifanya hapo. Niletee watu wawili unaowafahamu uliowacha huko. Waite kwa jina tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru sana kupata nafasi ya kufika hapa siku ya leo.
Na.
Nashukuru sana kupata nafasi ya kufika hapa siku ya leo kushiriki na nyinyi pamoja.
Asante.
Alafu pia namshukuru sana dada yangu kwa kunichagua japo.
Yeah.
Okay.
Wawili tu. Watatu nitaongeza mimi.
Namwita Shako.
Shako. Hebu njoo, njoo rafiki. Shako. Ndio wewe. Karibu. Alafu yes. Shako. Alafu huyu lazima ungemgusa tu, maana ana damu ya muziki.
Huyu mtu ana damu ya muziki. Wa pili ni nani? Wa pili ni nani?
Mama Sami.
Mama Samii, karibu tafadhali. Nitakushukuru ukikomboa muda, nitashukuru ukikomboa muda. Mama Samia shapita eh? Asante. Yes. Nafasi ya kipekee nimewapa watu watatu mliokuja kwenye mgongo wa mama mgeni rasmi. Kazi mnayofanya ni moja. Kama mlivyothaminiana na kupendana huko huko nyumbani mliko, ninaomba hapa muweze kuonyesha support ya kukubaliana na kile alichokifanya. Juu ya ile 200,000, ninyi kama marafiki, alafu angalia ni timu ya mtu tatu. Natamani mkanyage hiyo 200,000 iwe chini yenu. Alafu mumuonyeshe kuwa ana support nyuma yake. Mumuonyeshe kuwa ana dada wenye nguvu. Karibuni. Natamani tukitamka haraka haraka na ni jambo la hekima. Hebu mpe mic. Merci.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, napenda muziki sana, nampenda Mungu.
Naam. Ndio.
Kwa jina naitwa Shako, ni mama ya watoto 8, nina mume.
Shako. Okay.
Kwa ajili ya kazi ya Mungu tatoa 100,000.
Naam. Piga makofi kwa jina la pamoja. Fantastic. Yes. Sasa okay. Merci. Sasa mama. Piga makofi sana lakini niko kwa ajili yako. Niko nitakuja. Na wewe utatembea hapa pia. Yes, mama, mume wako ni mwanamuziki pia. Si kweli? Kwa heshima ya mume wako unaweza kuongeza ngapi?
Ndio. Sisi wote wawili tulishauriana mbele nifike.
Ah, mlishauriana eh?
Ndio.
100,000.
100,000, lakini
Ah, basi mlishauriana ni ndoa kwa niaba ya watoto wanane, umewatolea nini wale wanane waliobaki?
ndio kipato changu.
Kweli eh?
Sitaki nidanganye Mungu.
Makofi kwa ajili ya cho kipato. Yes, asante. Naam, Shako Bede, Shako Bede 100,000. 100,000.
100,000.
Yes, asante.
Lakini nitaitoa samedi, Mama Samia atakayechukua.
Alafu kiguswa zaidi utatamka tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sandra Isa, naishi Bede, mama watoto 6.
Okay. Yes. Okay.
Kwa kusapoti kazi ya kanisa sina mengi, ila nitatoa, ila naomba Mungu anijalie nitatoa 50,000.
Makofi kwa ajili ya 50,000. Nilikuwa nafikiri utatoa 50,000, laki for second mil. Lakini kumbe ni 50,000. Mungu akubariki sana. Hongera sana. 50,000 sio pesa ndogo. Unajua ni noti ya mwisho wa Tanzania alafu ziwe hizi tano, sio mzaa. Mungu akubariki sana na hongereni kwa kusapoti mama mgeni rasmi. Mnaweza mkachukua nafasi zenu, katibu amechukua majina yenu. Asante. Mike iende kwa mtanasuti mzuri. Niombe kaka, kwa heshima ya mchungaji, sauti za wachungaji tunazijuaga, mwache wa mwisho asianze kuhubiri mapema. Karibu.
Sherehe.
Oye
Kwa jina naitwa Gabi, jina maarufu ni Segabi
Gabi. Yes.
aka Mauzo.
AKA Mauzo. Ah, wewe ndio mdhamini wa Ala Mauzo. Eti ni yeye, jibu kwa nafasi yake. Karibu sana. Moja kati ya timu bora Nyarugusu ambazo zimekuja kutrend ni Ala Mauzo. Karibu, kumbe una neno zuri sana. Karibu.
Kabla ya kutoa kiwango cha fedha, nadhani ni mchango tu, basi na vijana wangu wawili wangepanda kwa mbele hapa.
No. Ndio. Nitume tu, niko tayari brother. Nani na nani?
Prophet Dickson, Prophet Dickson, Prophet Dickson.
Felix? Prophet Dickson. Prophet Dickson, karibu. Yes, hebu makofi kwa ajili yake.
Mwingine ni Landry. Landry pote alikuwa asimame, Landry.
Landry. Yes, karibu. Hivi mnaona huo mwendo sawa? Mnauona? Hebu makofi kwa huo mwendo tafadhali.
Landry nimechoka wai.
Piga zako Timberland, kipesi cha Kimarekani. Fantastic. Karibu mzee. Merci.
Yeah, basi nimalizie kwamba Landry atoe kiwango cha fedha nitakachokitoa.
Tunaanza kwa Landry.
Yaani ni wote kwa ujumla wataongea kiwango ambacho sisi tutakachokitoa.
Wote kwa ujumla karibu. Nyie watatu.
Kwa mmefanya combine.
Hamna, wamenisindikiza kidogo wakati wangu.
Yes, asante. Kabla hawajasema niweze kutoa sifa moja ya Prophet Dickson. Wiki juzi Prophet Dickson nilipata mwaliko wa kushiriki sherehe yao pale Youth Center, ilikuwa usiku, kwa ajili ya kutangaza tunzo za Record Award. Tulizitangaza pale. Prophet Dickson, kitu kimoja alichonishangaza, ndo msanii pekee niliyemuona pale ukumbini akiwa na vijana waliojaa jimu wakimlinda. Huyu jamaa na bodyguard, makofi kwa ajili yake. Na mimi nasema kweli, sidanganyi. Na kama nadanganya aseme. Kwa hiyo kwa thamani ya kulipa bodyguard, kumwajiri vijana, kuajiri vijana wanne na kuwalipa kwa ajili ya kukutunza sio mzaha. Ninaamini ile ilikuwa Youth Center, kanisani ni hatari zaidi. Zungumza neno, karibuni. Karibu bro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi tusapoti kazi ya Mungu, si ndio vile?
Yes.
Si ndio vile wayamaa?
Jo vile.
Eske mimi nalanda?
Hapana, hawezi landa ya bongo pale. Sisi tunakuiwa.
Sawa sawa.
Utalanda jioni. Mungu anaweza anza kulanda tena.
Sawa. Tuko trio yetu gisi mnavyotuona.
Okay.
Tuna Zegabi, Prophet Dickson, Landry.
Okay. Okay. Okay.
Ila mimi nashukuru sana kwa kutupa na hii mwaliko kwa kusapoti kazi ya Mungu, sababu kazi ya Mungu haukwaki msanii yoyote.
Yes.
Hapa tuko madhabahuni, sasa. Na madhabahuni ni fasi ambayo tunakumwabudu Mungu, si ndio hivyo?
Oui, oui. Dans ce sens-là.
Mambo ya usanii biko en dehors na religion. Merci. Nashukuru sana, ila tamwachia ndugu yetu hapa hivi amalizie.
Le cadet wa trio.
Ya.
Lodri, zungumza kwa niaba ya mtu tatu, watu muhimu wa BD, watu muhimu wa Ala Mauzo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Haya, mimi sio mwongeaji sana no, ila kwa niaba ya Zegabi, Prophet Dickson na mimi Landry kama Landry, vijana wa Bede, watu wa Ala Mauzo, kwa niaba ya Zegabi tutatoa 350,000.
Ndio. No. Okay. Okay. No. No. Makofi kwa ajili ya 350,000.
Samani
Samahani, sio laki, ni milioni 3, samahani.
ya 350,000, ila haipo keshi, ipo kwenye M-Pesa.
Ah.
Kama kuna wakala humu, tafadhali hatutoi ahadi za uongo, no.
Fantastic. Yes.
Sisi kama sisi hatupendagi vya kuja kugongwa milango nyumbani.
Ni dhambi kijana kugongwa mlango.
Ulitoa ahadi kanisani, tunaomba hela yetu, tunatoa hapa hapa.
Huyo wakala kama ni mzembe atuambie.
Wakala, please. Asante sana, asante.
Yes, fantastic. Hebu weka tili hapo, weka tili yako au ulipa namba hapo, hiyo pesa ihamishwe chapo, tupate cash weko kwenye nani zetu alafu tuendelee. Merci. Okay, asante. Tunapoendelea hivyo mkiweka hiyo hela, karibu mic hapa. Asante. Asante, karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kwa sababu ametuneemia kukutana kwa namna hii ya kipekee. Sikutegemea kama siku ya leo inaweza ikawa ya namna hii. Mungu aibariki bodi ambayo imeandaa tamasha hili.
Amen.
Sikudhani kama ningeweza kuja kujumuika pamoja nanyi kwa sababu ya jambo moja. Kama nimefika hapa kwa ajili ya jina la mtu mwingine.
Karibu.
Kwa uchoyo wa Victory wamesahau kabisa kama kuna dhehebu zingine ambazo zinaweza zikaunga mkono,
Kwa niaba ya Pastor Timothy ninasema 7 mara 70 kanuni ya Kikristo.
lakini Ni kaka.
Kwa niaba, nimeshasema kwa niaba ya Victor.
Yes.
Hebu tusamewe.
Sasa kwa sababu hiyo,
Asante. Naam.
kulingana na jinsi ambavyo alivyoniagiza, aliyenifanya niwepo mahali hapa, sitamani niseme kiasi, kwa sababu jambo hilo limefika katika bodi ya maandalizi haya. Lakini kwa niaba yangu mimi binafsi ndio natamani niseme kiasi kile,
Naam.
lakini nisingelipenda kusema kiasi, maana nikiangalia huko wapo vijana wangu,
Yes.
kuna mabinti wangu na mama zangu wamejaa, wamependeza vya hatari mno. Mimi kwa majina naitwa Elia, na naamini humu yumo mama wa Elia. Naomba mahali alipo asimame. Mama yake ya Elia,
Mama Welia, karibu tafadhali mahali popote ulipo.
Dede klasi ya 6,
Kwa heshima kubwa na taazima, klasta ya 6 ya BD.
mama Yadis, sitaki kumtaja jina.
Ungesimama tu tukuone. Kama uogo na karibu kwa kuongea nitaongea kwa nafasi yako, lakini usimame.
Mama, naomba usimame mama yangu, umependeza vya hatari sana, wakuone kama una kijana mchungaji.
Yes, fantastic. Asante.
Sema mama amenitangulia, mama ubarikiwe sana.
Amen.
Naomba nikusogeze hapa mbele mama.
Ni muda wako, ni muda wa kuonekana, ni muda wa kuvimba. Usisikie aibu na usifumbe meno yako. Yaweke wazi, tunatamani kuyaona mimi. Tabasamu sana. Fantastic, makofi kwa ajili yake.
Unajua Mungu ana makusudi yake.
Yes. Now.
Usije ukasema mbona leo amenisumbua sumbua, kwani leo mimi ni nini? Haujajua mpango wa Mungu ni upi. Nikiangalia hapa naona kuna mabinti wamependeza vizuri. Nitaka kuchota kidogo, usimame kwa niaba ya Mungu. Mamangu, naomba usimame kwa heshima ya Mungu.
Karibu. Karibu sana.
Asante, karibu.
Hongera. Kwanza una simu ya finger kwenye screen. Hizo ni aina za Samsung tu. Alafu ni S10. Unayo. Karibu. Yes.
Basi nadhani hao wawili wananitosha.
Asante.
Nilikuwa nimesahau, acha. Niko na mamkubwa hapa. Klasi ya 4.
Ya BD.
BD. Yes.
Karibu mama.
Mamkubwa, pisha hapo kamera, pisha. Namuona hivi. Kimwangalia hivi namuona. Mama, naomba simama.
Mama mkubwa.
Mamkubwa ananiangalia na kitambaa cha orange.
Orange.
Bado anajadiliana. Karibu mama, sitaki kukutaja. Yes. Anataka kusimama, anataka kusimama.
Yes, asante, karibu sana. Naam. Asante sana. Karibu sana, Mungu awabariki.
Kama nimefikia kuitwa mchungaji, hawa kina mama wamechangia. Nimekula ugali wao mwingi mno.
Asante.
Yeah. Sasa naomba waseme neno moja ndogo tu. Sisi Wabembe tunasema hauwezi ukatoa ukaomba baba mkwe akupe idadi ya mali utakayooa mtoto wake bila kutoa moko.
Then utasema.
Muache mzee, rafiki yangu, muache babu aje. Njoo babu yangu, njoo babu huyu.
Asante.
Makofi kwa ajili yake. Sasa huyu Mungu ni mwema. Basi niombe na mama hapa aanze sema neno moja tu kwa kunikomboa. Unisamehe mama, sikuzani kama haya yatakuwa hivi.
Nafasi hiyo ni nafasi ya kipekee mama, unatoa neno la kufungua mdomo wa mgeni rasmi aweze kuzungumza chochote. Na kabla hajasema tunatoa kitu wanaita wazee wa filamu advertise. Kwa hiyo unatoa matangazo tu ili mgeni rasmi aweze kutamka kwa kiasi chochote ulichonacho. Baadaye mgeni rasmi atamke. Jambo la hekima sana. Alafu nikwambie tu, ukipata fursa kusogezwa mbele usikose kuitumia. Unajua watu hamjuagi namna siri za kuteka baraka. Ukipata fursa kusaidia usikose kusaidia. Saidia kabisa.
Fursa na kutafuta kusaidia, saidia. Amjui tu. Ila huo ndio ukweli. Karibu ndugu mgeni rasmi, karibu. Naomba tuweze kuokoa muda wangu. Masaa yananivuta shati kabisa. Asante.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Pendeki, naishi Pede 4 kwa 10.
Apendeki bede ndio. Asante.
Sawa, nashukuru kwa sababu tunakuya kusukuma kazi ya Bwana mbele.
Ni kweli.
Kwa kumsapoti huyu mtoto hapa, nitaweka 20.
Makofi kwa ajili ya 20. Asante.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio, kama nimesimamishwa, anajua umuhimu wangu. Huyo ni babu yangu, namuita babu, pia naye aniita babu. Tunajua lakini tunaviitana mababu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, najua nitaongea tu kidogo, lakini fursa ambapo nitaongea mimi itaenda kwake. Nitamwambia kile ambacho nitakachompa kwa ajili ya kusapoti kwa niaba yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen.
Kama naongea hivi, najua niko hapa kwa ajili gani.
Asante.
Inawezekana na mimi ni mwalikwa.
Naam.
Ndio kwa maana mimi najua kile ambacho mtakao support mimi, tutaonana na huyu Bwana.
Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
Najua nimeeleweka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru tena kupata fursa ya kupita tena mbele kwa niaba ya mwanangu mzee.
Okay, asante.
Maana na mimi na kijana naitwa Eli, ndio maana amenitaja moja kwa moja.
Okay. Yeah.
Ila kwa niaba ya kijana wangu nitamsupport shilingi 20,000.
Makofi kwa ajili ya 20. Yes, asante, fantastic. Okay, karibu la Martha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nimebarikiwa sana.
Nimeshukuru kupata nafasi na nimeneemika kuitwa na Baba.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Kwa niaba ya wenzetu, kwa sababu wote tunafanya kazi moja ya kutangaza Injili kupitia nyimbo.
Asante.
Mungu, na nitatoa 20,000 tu.
Ni kubwa sana, usiseme tu. Makofi kwa ajili ya 20,000. Yes. Asante, nishukuru baba, unaweza kuzungumza alafu akina mama mnaweza kuchukua nafasi yenu pamoja na babu. Ila babu usiondoke tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Nimeshukuru kwa sababu wamenisapoti na kwa sababu muda ni mchache.
Naam. Ndio.
Natamani niseme kile ambacho nilicho nacho
Ndio.
kwa niaba ya huduma hii,
Yes.
kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Ni vitu ambavyo sikujiandaa kweli kweli, kama nilivyotangulia kusema. Kumbe mimi na familia yangu tutasapoti shilingi 200,000 za Kitanzania.
Yes.
Lakini niombe kukumbusha, kulingana na jinsi yule aliyesababisha mimi nifike mahali hapa, niombe bodi ya maandalizi ya huduma hii wasilale bila kufika nyumbani kwake kama alivyotoa agizo.
Asante.
Hela hii ambayo nimeitamka 200,000, njooni muichukue mwisho wa mwezi huu BD 10 kwa 7.
Asante.
Nadhani hayo ndiyo yangu, lakini niombe baraka ziwaendee wale ambao wamenisapoti katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, Mungu akubariki. Hongera sana. Kwa heshima kubwa na taazima, ndugu wageni rasmi, nishukuru kwa muda wenu, lakini kabla mjamaliza, tutasikiliza neno la mwisho kutoka kwa mama, alafu nitawaruhusu mkae chini. Na baada ya kuwaweka chini, tutapokea jopo mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimekubali 200,000, nikasema kama atakuja kuchukua nyumbani, ila kwa huu muda sijahesabu, nimezikuta kwenye mkoba, sijajua ni ngapi.
Ndio. Yes. Asante, niombe kamati ya maandalizi.
Hesabu afu za kubaki atakuja kuzichukua nyumbani, hata kesho aje kuchukua nyumbani.
Weka notebook chini. Zitakazobaki hapo utakuja kuchukua nyumbani. Kabla hujaondoka, tunahitaji kujua idadi iliyobaki.
Hata
Yes, kumebaki 60. Ile pale ni cash 140.
Aje achukue kesho asubuhi nyumbani.
Asante sana. Mungu akubariki na hongera. Ndugu wageni rasmi, kwa heshima yenu na uzito wa majina yenu, niombe kamati ya maandalizi tuandalie chakula. Wanapoenda kupumzika wapewe chakula waanze kutumia. Lakini pia ndugu wageni wa heshima, ndugu Bagramutu, mabibi na mabwana mnaonitazama, mliokaa upande kwa namna ya ukumbi, niwaombe tuweze kuinuka kwa pamoja kama mlivyo. Yes, wanaposimama wape makofi. Alafu kati yao kuna mtu muhimu sana amevalia suti ya blue. Muda wa kuzungumza utakapofika nitamsema ni nani. Karibu, karibuni sana. Mungu awabariki. Jukwani kwa ajili yenu. Asante. Karibuni wazee wangu, karibuni. Yes. Asante. Asante sana. Fantastic. Karibu. Karibu. Yes. Watu wazito waliobeba bodi ya wageni rasmi. Asante. Kiongozi, unaweza ukasogea, wape wazee nafasi. Now, thank you. Kwa sababu kati yenu tuna watu ambao ni wazee, tuna watu ambao wamevaa viatu vya juu sana, wasingeweza kuchukua muda mrefu wamesimama. Niombe tu tutumie muda kama watu wanaokomboa wakati. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Jamani, sisi tunafurahi tunafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Kumbukeni kuna mtu mmoja alikuwa ni mpagani, alimjengea Bwana hekalu. Siku mtumishi wake aligonjwa, watu wale waliojenga hekalu walienda kwa Yesu wakamlilia, huyo mtu anastahili. Sema anastahili. Sema amena. Na wewe unaweza ukawa uko mpagani lakini ukajenga hekalu, siku moja watu wakaomba kwa ajili yako, nawe ukawa umestahili mbele za Bwana. Mimi kwa niaba ya huduma hii ninalipa shilingi 25,000, niko nayo hapa cash.
Makofi kwa ajili ya 25 cash. Yes. Tuendelee chap kwa namna hiyo.
Kwa heshima ya madhabahu natoa shilingi 30,000, lakini sio cash hapa hivi.
No. Okay, merci. Tunatoa jina ili katibu awe ananakili vizuri, jina na anwani, hata namba simu sio mbaya. Tunaweza tukapita pale tukaacha jina tukapumzika, usichoke mzee wangu. Asante.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa majina naitwa mtumishi Eric Lucas. Natoka pale kanisa la Nzambe Malamu. Jamani, kama tukitoa, mimi nasema ni sadaka. Sijasema ni mchango. Kwa sababu mtu anaotoa sadaka anaweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sitasema kiasi kwa sababu najua mimi ninatoa sadaka kwa Bwana kwa ajili ya kazi. Sijasema mchango, natoa sadaka. Na nikisema sadaka kuna watu wananifahamu, kuna watu wanajua maana ya kutoa sadaka. Lakini najua kwa niaba ya kanisa ya Nzambe Malamu nimewakilisha bodi na watumishi wa kanisa la Nzambe Malamu.
Asante.
Najua hili ambalo tumelipokea tunalibeba, lakini ujumbe ambao upo ya kwamba tunajua kile tutakachokifanya. Kanisa ya Nzambe Malamu inajiandaa kwa ajili ya kusapoti, lakini sitatoa idadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen.
Najua watumishi wa kanisa la Nzambe Malamu watatoa idadi baada wataona utumishi wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen. Mzee wangu niweze kushukuru. Kabla hujapeleka mic tafadhali, dada, ni kwa heshima kubwa rudisha mic kwa mzee. Kabla hujapeleka mic, umezungumza kwa niaba ya Nzambe Malamu kama bodi ya Nzambe Malamu, kwa niaba yako kama wewe na ulivyo, umechangia ngapi?
Ndio. Asante. Ndio. Kwa niaba yangu mimi nimesupport 20,000 kwa ajili ya kusapoti kazi.
Yes. Makofi kwa ajili ya 20,000. Alafu tusicheleweshe Nzambe Malamu ikakosa kuzungumza. Pastor Jean-Luc ninamuona yuko hapa ndani, anaweza kainuka akaja kuzungumza kwa niaba ya kanisa. Tafadhali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaendelea kuzungumza, unanyanyuka mzee wangu unakuja mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eliza Francine, naishi Bede 7 kwa 7.
Ndio.
Nashukuru sana kukaribishwa kwenye kanisa hili.
Asante.
Yaani Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Kwanza taarifa kwanza, umependeza.
Asante.
Asante.
Kwa mchango nachangia 100,000, hata
25 za mwezi wa 9.
Andika tarehe 25 mwezi wa 9 ni shilingi 100,000 inapatikana Bede kwa Mama Brand. Hebu vaa hiyo miwani, weka kwa macho. Shusha hiyo miwani kwa macho watu wakuone. Yes, fantastic. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Kwa majina ninaitwa Rayani Malilo, ninaishi FED 11 kwa 1 na ninasindikizwa na mama yangu, kwani lubavu yangu nayo hapa kwa niaba ya mchango ya kanisa yetu kwa maendeleo na dolari 50.
Naam. Ndio. Naam. Asante. Naam. Asante. Makofi kwa ajili ya dala. Alafu mzee wangu, unajua kuna watu hawajonaga dala.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama iko cash ungeweka hivi watu waione, wengine waprofite.
Nayo cash.
Kuna watu hawajonaga dala, wengine waprofite. Muweke macho mzuri muone madolari. Sie wenye tunaenda kubogonda tu ndio tunazijua. $50. Hey, hey. Makofi. Usinyime makofi tafadhali. Yes. Karibu mama. Karibu. Ndio mlipatana tu. Si mtu anazungumza wengine. Hebu kwa niaba ya ile miwani ya mzee unaweza kuongeza ngapi pale? Kwa kusupport tu ile miwani. 20,000 kwa ajili ya miwani, makofi. Yes. Mungu akubariki sana tafadhali. Asante. Ningezungumza mengi lakini hapana. Najua tunaenda kwenye mgao wa nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, sauti nzito, sauti ya kipekee. Karibu mzee wangu.
Ndio, mimi naitwa Karenga Ahmadi Nasoro.
FD.
Ndio, mimi kweli kanisa hili nalipenda.
Asante.
Muda mrefu wanavyohangaika najua,
No. Ndio.
lakini nashukuru Mungu, Mungu ni mwema, wamejitahidi, wamepata hili banda, tuseme asante.
Asante. Ndio. Okay. Amen.
Sawa, nashukuru sana. Unajua mambo ni mengi kambini, matatizo yapo mbalimbali ndani ya madhehebu, na mimi kama mimi ni jicho kubwa kambini ndani ya Waislamu.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo nitakachokitoa naomba mkichukue tafadhali. Kwa sasa hivi ni 35,000, tarehe 5 nawapa 100,000.
Makofi kwa ajili ya hiyo. Makofi. Yes, fantastic. Lakini mzee amewahi kupeleka mic haraka. Sema kwa sababu nilisema nitaongea, unajua kati ya watu wa kwanza kwanza kumiliki pikipiki kambini tuna mzee Kalenga. Kwa niaba ya hiyo historia nzito ya kwanza kumiliki pikipiki mapema Nyarugusu, unaweza uka kidogo.
Ni kweli kama mko baadhi ya vijana wanaojua kuendesha pikipiki kambini, ndani ya kambi zote Nyarugusu, Lugufu, ni vijana wangu wote, na anayejulikana kwamba alifundishwa na Karenga pikipiki hafungwi na sungusungu wala polisi wala makazi, hakuna
Yes, fantastic. Ndio. Makofi kwa hiyo leseni. Yes.
mpaka dakika ya leo.
Ndio.
Na nafikiri kanisa hili taendelea kutoa sapoti hadi serikali.
Naam.
Mungu atubariki.
Asante sana. Amen. Thank you. No.
Yes. Okay, praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Yeah, my name is Joy.
You are Jerry.
Joy. Joy, that's my name.
Jerry. Okay.
Yes. For even saying Swahili is a little difficult to me.
Okay.
Yes, so
Anasema kuzungumza Kiswahili ni kitu kigumu sana kwake.
it's because of this service,
Okay? Na kwa sababu kwa ajili ya hiyo huduma
is they have given me information late, so that's why I have only little. Yes. So I got
hapo umenipeleka mbali.
okay, no problem.
Eti?
Yes.
Kwa sababu amepata taarifa chelewa.
So I'm gonna give them only 30,000.
Atatoa thousand ngapi?
50,000.
50,000.
Yeah.
Firi.
Brother John gonna take it around. Brother John there.
Chande yuko wapi?
Yeah.
Okay. Utanani?
He gonna take it around there.
Ataenda kuchukua nyumbani yule jamaa. Njoo huku tutoe address. Njoo utoe address, msituchanganye na Kiingereza.
Yeah, hongera sana. Thank you very much. I got you and we thank you for that service.
Yes. Yes. Yes.
So we prefer that money, we're gonna get it tomorrow or next week.
I think next week.
Next week.
Yes.
Okay, amesema wiki ijayo hiyo pesa tutaipata kutoka kwa brother pale. Brother yuko wapi? Yule wa suti yule. Katibu mwandiko yule jamaa. Asante sana. Sasa hebu subiri. You can speak a little Swahili.
I can try because it's the place where I'm living.
In the place where you're living, so you can try to speak English a little, Swahili a little.
Yeah, so I can try. So a little.
Greet in Swahili.
Okay.
Greet them in Swahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Nimemwambia aweze kusalimu kwa Swahili kidogo.
Kwa majina mimi naitwa Joy, ndo naitwa.
Anaitwa Joy.
Yeah.
Okay.
Na kwa sababu ya kusapoti kazi ya Mungu, yeah, ndo I decided that nitatoa 50,000.
Okay. Okay, mtoto ananitishia. Huyu ni Mswahili. Mtoto ananivuruga tu, ni Mswahili. Hongera bwana, uko sawa. Nipe mkono bwana. Hivi subiri. Are you married?
No?
No.
Yeah.
Nasikia wachumba wanaojua Kiingereza hajaolewa. Na mnakaa hivyo tu. Watoto 2000 kabisa nyinyi. Okay, tuendelee hapo. Hongera bwana, Mungu akubariki. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas, binti wa Mzee Timothy. Popote alipo babangu nataja asimame.
Baba popote ulipo, baba wa binti simama alafu karibu. Yes, makofi kwa ajili yake. Alafu baba sio kusimama tu. Ni kupita mbele. Alafu ni bahati mbaya kwa sababu nimepewa usimamizi, yani hapa nimekuwa mchungaji wako leo. Karibu.
Kwa niaba ya kusapoti kazi ya Mungu, nimejisikia kutoa 150,000.
Ndiyo. Umejisikia kwa moyo.
Kutoa 150,000 wote.
It is cash.
Yeah.
Fungua kipochi tuipokee. Makofi kwa ajili ya 150,000 wewe. Yes, asante. Karibu sana. Kabla unaendelea kufungua, umemuita baba. Baba atakuwa na neno gani? Baba, naomba usogee kwa heshima kubwa. Alafu umefanya kitu kikubwa. Unajua mimi nikifika FVIC Dar es Salaam, nikifika kwa Mligi Dar es Salaam, kuna mziki mbaya sana. Na natamani ile level tufikie hapo, lazima ifike. Na Mungu akubariki sana. Lakini kama mtoto anatoa 150,000, alafu tunafanya mara ya hesabu ya watoto wako, ndio ile utakayotamka. Karibu.
Sema amen.
Amen.
Ni furaha ya kipekee
Yes.
kwa kazi ya Mungu.
Naam.
Inawezekana siweze nikataje pesa,
Ndio.
kwa maana majukumu yamo kichwani mwangu ya huduma hii.
Asante. Naam.
Sasa nikitaja leo nitakuwa nimelimit. Haleluya.
Amen.
Najua humu na wengine vijana humu wako humu,
Hebu wakusanye, niko tayari kuwachukua.
wadogo zake na si wapo?
Ndio waje.
Njoni,
Ukiwa unaendelea mchungaji, niweze kuruhusu ambao tayari tumezungumza kwa heshima yenu, msije mkachoka. Naombeni mchukue nafasi. Karibu. Ambao hawajatamka wasogee huku tafadhali. Pastor, niombe tusogee kwenye mwanga wote tafadhali. Washika matukio nataka muingie kwenye mwanga, mchukulie vizuri. Asante. Kamati ya maandalizi aliyehusika kukongoa pesa anaweza kaenda na kongoa kwa wale waliotamka pale ambao ni kasha achukue, ambao sio kasha una nakili.
njoni, sogeni.
Tembea kule ambao ni kasha unachukua. Karibu. Vijana mshafika? Sasa 50 fois combien? Fois 4.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa kwenye madhabahu usiahidi uongo na usiseme,
Ndio. Uongo.
maana ukiahidi uongo unajidanganya mwenyewe na unajilaani mwenyewe.
Mwenyewe. Yes, fantastic.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa jambo ambalo si nzuri dada mtu atamke ya kwamba yeye amesapoti 150,000 na nina wengine hawa walioko katikati yao wakose kutoa chochote kwa kazi ya Mungu.
Ndio. No. Yes. Ndio.
Kwa niaba ya hawa ninaongeza ingine 150,000.
No. Makofi kwa 150,000. Yes.
Haleluya.
Amen. Asante sana kwa niaba yao ni 150,000. Tuweza kushukuru kwa hiyo. Kama kuna neno la ziada tunaweza tukakukaribisha Pastor. Karibu.
Hatutoe kwa sababu ya kujipendekezesha.
Ndio.
Na kama uko hapa kutoa kwa sababu ya kujipendekezesha, hiyo sadaka itakuwa imeungua.
Ndio.
Lakini kama utaitoa kwa moyo kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya mtu, hata shilingi 100, Mungu atakubariki.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini una pesa. Wewe uliopo una pesa. Na hii kazi inakuhitaji kuisupport. Usitoke wakati moyo wako wa ndani unakudai. Changia kwa kile ambacho Mungu anachosema ndani ya moyo wako, na utaona majibu na baraka kutoka Bwana.
Asante.
Na Mungu atubariki.
Amen. Baada ya kusema hayo, ndugu mchungaji, neno lako la mwisho naomba uweze kutamka. Niinulie vijana wote wa Faith Victory waje madhabahuni. Wote, alafu tuendelea kumalizia kwa mzee, tuendelee. Vijana wote tamka tu waje, alafu tuendelee.
Walioko ndani
Vijana wote wa Faith Victory.
njooni.
Nikisema kijana tuna mvulana na msichana.
Walioko ndani wote waje.
Vijana wote waje. Leo ndo wageni kutoka Winners na sisi tuliotoka madhehebu mengine na watu wa ala mauzo ndo tutajua kama mmemheshimu mchungaji au hamjamheshimu. Aisha tamka, ni kazi yenu.
Simameni, simameni.
Vijana wote wapite huko mbele. Kaeni nyuma.
Watumishi wote.
Wote kaeni huko, wote kaeni, wote huko nyuma wote. Asante mzee. Wanasikia wataendelea kuja. Tuendelee. Yes. Alafu mahali popote ulipo WB unaweza ukaja na kuhitaji tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiebrania ya Nyarugusu wanasemaka suis invité sans invitation.
Vous êtes invité sans invitation.
Sans invitation. Yaani niko mwalikwa mwenye kualikwa. Sasa mimi sitasema kiasi, mtanisamehe. Mtasema pastor na evade. Anakwepa. Lakini sorry, jina yangu naitwa Pastor Josue Chinois Noir.
Pasteur Josué.
Chinois Noir. Si wenyewe noir, si wenyewe ni wa China wa mwekunda.
Chinois.
Sasa mimi niko Mchina mweusi.
Fantastic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaniuliza sababu gani? Ninasema hivyo sababu huyo binti ndio binti wangu wa pili.
Ndio.
Kuna wa kwanza yuko hapa alishacheza tayari.
Yes.
Lakini pia niko na bizukuu chungu nzima. Watoto kama mayani. Hapana kwa kila mama. Mama mmoja na gisi mimi mwenyewe nasimama hapa ni mmoja. Nina yangu 10, sina miadi na Mungu tena. Tumemalizana na Mungu.
Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini bila kuchukua muda, maana tuko wengi hapa. Naona tu niache na tia kama yeliko ndio mule kwenye kikapo, ili watakapoenda nyumbani wataenda chukua ile iliyobaki nyumbani kama wao.
Naweza nikapokea. Yes.
Lakini mimi kama mimi nilikuja kama mimi.
Nitapokea mimi kwanza, afu mimi nitaweka pale. Nitapokea mimi kwanza. Hakuna shida, nitapokea kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes. Pochi linafunguliwa, sio pochi la kawaida bwana. Yes. Chinois noir. Na amevalia suti ikiwa na magold. 1 2. Mtoto wako asikie kama na sisi tunajua, tutishe hapa bwana. Hiyo ni ndogo. Hapana, hebu leta makofi kwa ajili yake. Asante, naomba mic. Umepeleka? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ni advertise. Ujenzi inaanza na tunaendelea.
Yes.
Lakini mlinifitinia kutokunialika. Mzee, ungenialika, lakini ushanialika tayari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ana mwaliko wa kipekee zaidi ya sisi wote. Kwa nini? Kama haujatumiwa kakaratasi kanaandikwa na mkono wa mwanadamu, lakini kuna piki imeandika kwenye moyo wako, imefanya mwaliko, nenda kwa kazi yangu.
Yes.
Si kawaida. Tuko sawa? Si ukisema sijakualika, hizo baraka huwezi kuzipata. Sema Bwana akanialika, ndio maana nimekuja.
Bwana amenialika tena niko na
Na hizo baraka ziambatane na wewe milele.
Merci.
Amen.
Thank you Kiswahili. Asante.
Okay. Tunaletea Uingereza vya kuklasi seti ya deni. Natutisha bure. Asante, karibu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yangu Bertani, sogea hapa mbele kidogo.
Mama Bertani, sogea mbele kidogo.
Amen, amen.
Amen, amen. Naomba utaje watu watano tafadhali, si Bertani peke yake. Umejichokoza mwenyewe. Naomba watano.
Nataka nimtambulishe mama kwanza.
Ukishamtambulisha niletee watu watano hapo.
Huyu ni mama yangu. Amen. Huyu ni mamangu wa ndoa. Ndiye mama ambaye niko naye Nyarugusu. Wakati MC alivyomuita kumwambia dada chachisha wai, sio dada huyu. Huyu ni mama.
Ndio kwa maana nilimwambia tembea mwendo wajue kama umeolewa.
Iko na miaka 40 na zaidi.
40 na zaidi.
Shida mama, jitahidi. Kule tuweka kwenye confusion hivi. Jitahidi mamangu. Sura ya kitoto, mwili ya kitoto. Jitahidi mama. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Atoe matunda tu.
Huyu ni mama yangu.
Asante.
Amen.
Ndio.
Lakini niko hapa kwa niaba ya watumishi wa Mungu, yule mama ambaye aliyesimama hapa kusema kuna mtu wake wa moyo.
Naam.
Na yule mtu wake wa moyo ni kupitia watu wawili, ndio maana niko hapa.
Okay.
Isingekuwepo, lakini hao watu wawili walinisisitizia pamoja na mambo mengine, jitahidi njoo kwenye tamasha letu.
Okay. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo acha nisichukue muda sana.
Ndio.
Pamoja na sisi pia tunayo ujenzi, tuna ujenzi pale kanisani, lakini nimechangia kwenye hii tamasha 50,000 kesh.
Makofi kwa hiyo cash 50,000.
Ninayo kesh hapa, hii ndio mchango wangu.
Yes, asante, ubarikiwe sana. Naam. Nasema asante Albert. Upo? Kama upo njoo. Ninayemwita ni dada yangu na mimi mjue kama nina dada. Albert njoo. Yes. Na nakwaka mweupe dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Therese Ngoi.
Teresa Ngoi?
Nimekuja kusapoti kazi ya Bwana na naipenda kanisa hili.
Ndio. Asante.
Napenda wazazi wangu Pastor Timo.
Okay.
Nampenda kaka yangu tena ni baba yangu mdogo Pastor Falex.
Asante. Fale.
Nampenda sana pamoja na familia yangu.
Okay.
Kwa mchango mdogo ambao niko nayo huyu, na support kazi ya Bwana.
Ndio.
Asanteni sana.
Asante, ubarikiwe. Mungu akubariki zaidi. Hongera. Tembea mwendo wa kijeshi ni kama ulipita gwaride sehemu moja. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bawili Josefu
Wawili Joseph.
nakaa Ade.
Ade.
Kwa kusema idadi yenye niko nayo ya hela, nataanza nimuite, wanasemaga nini Wabembe, msongani wangu akuye hapa.
Ndio. Msongani aje. Msongani anapokuja Winners Choir wote jukwani.
Naona msongani siwezi nikamwacha nyuma, naona anapendeza sana.
Shadra, naomba timu yako.
Na kupendeza kwake niliona nimuite tu kwa sababu anapendeza sana sana sana, tena ni mama kilo.
Na anaonyesha anapendaka kulea wajukuu.
Ndio mama, nimekukaribisha.
Yes. Yes. Naam, karibu.
Haina shida, naomba mic. Karibu mama. Mimi ni mwanao, naweza nikawa mwanao wa 4 au wa 7. Na kwa heshima aliyokupa Bawili Joseph, anatamani kusikia juu ya kile atakachokiweka utaongeza ngapi kwa moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Mlasi Aroni.
Ndio.
Napenda kazi ya Mungu.
Ndio.
Sawa, na mimi nakuja kusapoti msongani wangu 30,000.
Asante.
Tukitoka kuna mmoja aende na yeye ndo ataenda aichukue hiyo 30,000.
30,000 haina haja, andika kwa Bawili, ongeza 30,000 kwa kile atakachokitamka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa msongani wangu, naona ananipenda kweli, anaongeza.
Mama, unawahi kwenda?
Kwa hiyo tutatoa 130,000. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa ajili ya hiyo 130,000. Albert ndio sogea hivi. Yes, tunapomalizia mama unabaki unafikiria juu ya 30,000. Mama Aaron.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, naomba niulize wanayenitambua mimi. Kanisani humo wanayenitambua ni wakina nani? Mkono juu.
Wanaomtambua ni wangapi? Wanaomtambua mchungaji? Wanaomtambua mchungaji ni wangapi? Waliomo huku. Nani? Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi mimi nichukue hii nafasi kwa kujitambulisha, maana nimeona wengi hamnitambui.
Yes. Now.
Wengi hamnitambui. Kwa jina naitwa Ntirampeba.
Nirambeba. Nirambeba.
Ntirampeba.
Nirambeba. Mimi nikifundishwa mara tatu natamka kila lugha.
Sawa.
Ndio.
Charles.
Charles Nirambeba.
Charles, malizia.
Charles.
Okay.
Yeah.
Mimi ndiye mnayemsikia Charles huko kwa Burundi.
Le docteur Charles.
Yeah, yelemapo.
Okay. Fantastic.
Yeah. Thank you very much.
Doctor, utanipa zawadi leo, nitakuomba hapa hapa na utoe ahadi mbele ya madhabahu. Ndio, karibu.
Sasa tena mimi ni msimamizi wa chumba cha maombi ambacho kinaitwa Yerusalemu Moto Moto.
Okay.
Yerusalemu
Moto moto.
Moto Moto ambao nimefaulu kuja nao ni hawa hapa.
Chai.
Sasa sikiliza, umesema unanihitaji kwa kina zaidi na mimi nakuhitaji.
Naam, nakusikiliza mzee. Yes. Nipo hapa.
Naomba kwanza usimame pale.
Chasimama.
Wewe ndio msimamizi wa tamasha hili na wewe ndio kiongozi.
Ndio. Naam.
Sijakusikia unasema. Na sawa.
Mimi ndio mwenye maneno na nitasema.
Sasa nataka kabla sijasema useme kwanza na huyu dada yako, useme na mama yako, useme na ndugu zako wote wako hapa, useme kabla sijasema.
Ndio. Naam. Fantastic.
Basi naomba uanze kusema, maana wewe ndio dereva.
Kiukweli.
Waimbaji hapa wameimba, tunaona kwa vitendo ni dereva, dereva, Mungu ni dereva. Sasa wewe leo hii ndio umesimamia. Kitakachoharibika ni wewe, kitakachoenda vizuri ni wewe. Kwanza wewe sijakusikia, naomba kwanza useme.
Asante. Asante. Charles.
Ya, remafo.
Elero 4.
Remafo.
Makofi kwa ajili ya huyo mzee. Unajua sijawahi kukutana na mzee mtata kama huyu. Amenivuruga sana, amenidisappoint kabisa. Lakini mzee nitasema.
Ndio.
Sasa ili nisije nikasema alafu huyu akaja kunikosea adabu.
Ndio.
Maana unajua nikiweka adabu ya chini ya huyu ananikosea adabu.
Sawa.
Aanze kusema afu mimi najua napanda juu vipi.
Okay.
Alafu
Ila sijaona mama yako, baba yako, ndugu zako.
haina shida.
Sijaona, waite na wao waje hapa tuwaone.
Haina shida.
Maana mimi nimeshaita wa kwangu hao hapa.
Mdogo wangu huyo hapo.
Haya sawa.
Yes.
Aite na yeye kwanza ndugu zake ambao wamebaki.
Tumekuja sisi wawili.
Wawili tu.
Yes, tumekuja sisi wawili.
Basi tunaomba muweke kibahasha kikubwa cha hivi.
Haina shida, dada sema, hebu muonyeshe Charles kama huku kuna machazi wengine.
Basi kwake.
Hebu muonyeshe kama tuna machazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Albertine, naishi RA 20 kwa 4.
Yes. No. Yeah.
Nilikuwa sijajiandaa vizuri jamani, nimeitwa tu kwa kustukiza, lakini nitatoa kidogo nilicho nacho.
Yes. No.
Sio kidogo, kikubwa.
Asante, ni kikubwa.
Ndio.
Yeah. Mimi nitatoa shilingi 10,000, Roga ataifuatia nyumbani.
Makofi kwa ajili ya 10,000.
Makofi kwa ajili ya 10,000.
Yaani wewe piga makofi tu. Maana kuna wengine mtofika kwenye 10,000, lakini naamini utazidi hapo. Okay, Albert, niweze kushukuru, nenda ukatulie. Nataka nizungumze na Charles.
Yeah.
Na mimi kabla sijatamka natamani utamke.
Mimi nimekuomba kwanza utamke, ndugu yako ameshatamka. Na wewe sasa hiyo shilingi 10,000, yeye ni mtoto, wewe ni mtu mzima, ndevu nyingi. Kwa hiyo wewe unasemaje sasa?
Okay, sasa mimi sitaweka kwa awamu moja.
Ndio. Ndio.
Nitaweka awamu baada baada baada. Ukiendelea kuongeza mimi naongeza. Naanza na 10,000.
Unaanza na 10,000.
Ndio.
Haya, mnasikia ameanza na elfu ngapi?
10,000 alafu tusikie.
Usininong'oneze.
Mimi naanza, je suis niko mfrigile. Kwa hiyo ukitamka natamka.
Nikitamka natamka.
Mpaka mimi na wewe tuone atakayechosha mwenzia.
Sawa.
Yes.
Sikiliza sasa.
Naam.
Mimi na familia yangu natoa 10,000.
Haya. Yeye na familia yake ametoa shilingi ngapi?
10,000.
Sasa mwisho wa familia ni umri wa miaka 18. Huyo amejitegemea. Brother sema. Yes, fantastic. Au nimedanganya? Hivi tukienda na settlement anayekatiwa kesi anaanza umri gani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama sisi kama familia tunaongeza 50,000.
Naam. Makofi kwa ajili ya 50. Unaona waliojitegemea? Chazi hajajitegemea, hajazeeka hapa nataka aanze kunyonya maziwa ya watoto. Utasema.
Sikiliza. Naomba mnisikilize kwa makini.
Ndio.
Wewe umetoa ngapi? 10,000.
Nimeanza na 10,000.
Na mimi nikaanza na 10,000.
10,000. Haya.
Huyu 50,000.
50,000. Na 60,000 tunawadai.
Sawa.
Yes, asante.
Tumsikilize huyu naye. Si ndio hivyo?
Ndio.
Tumsikilize huyu naye.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tekimana Alice
Yes.
na 5,000.
5,000, 65,000 hiyo.
Sasa sikiliza.
Nakubali, tunakubali.
Sikiliza, unakubali?
Nimeshakubali.
Umeweka mkono juu.
Nimeshakubali.
Basi tumalizie hapa hapa.
Tutamalizia hapo. Kwa moyo sasa.
Hiyo hela yote basi acha tuishindikize na shilingi 5,000.
Fanya sasa kwa moyo. Makofi kwa ajili ya 5,000, 70,000 ya kutoka kwa Charles. 70,000 ya Charles. Hongera sana mzee. Umesaidia watu wengi sana kiafya ya Nyarugusu na bado unasaidia. Zawadi utakayonipa ni plakete moja ya alu. Niambie nije kuchukua lini?
Sikiliza kwanza. Hata na mimi hapa sijapata zawadi kwanza. Mimi mgeni.
Mimi ndo nimetangulia kuomba. Na mimi mgeni.
Mgeni. Na wewe mgeni, wewe mwenyeji.
Na mimi mgeni ndio. Aya.
Sasa tumetoa ngapi?
70,000.
70,000. Hapa tumekuja na 50,000 keshi.
Ndio.
Hiyo 20,000 yaani muda wote hata na sasa hivi twende.
Asante.
Wanapajua.
Roga andaa pikipiki ukachukua hiyo hela isilale. Mama hesabu. Mungu akubariki sana.
Na mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata nafasi. Kwa wale wasionitambua, naitwa Prophet Bilson Lubunga Wangabo.
Naam.
Nampenda Yesu sana. Na nimeshukuru kwa sababu nilipata mwaliko wa kuja kujumuika katika kanisa hili la Victory kwa ajili ya kusapoti hii kazi ya Bwana.
Yes. Naam.
So najua hivi majukumu ni mengi, kununulia watoto ma uniform, madaftari. Kwa hiyo nimechangia 30,000.
Ndio.
Ikifika tarehe 10 wafike nyumbani, hela zitakuwepo tayari. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Chukua hiyo 30,000 kwenye karatasi yako. Amen. Barikiwa sana mzee wangu, Mungu akutangulie. Kuna vijana wako hapo, papa pastor wape mic. Kabla hujasema kaka, kuna binti mmoja hapa natamani kumuinua. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Karibu. Tafadhali karibu. Alafu nasema kwa mic ya. Karibu. Kuna mama yuko hapa sio binti, karibu. Asante, tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Eric Modeste.
Ndio.
Sina mengi ya kuongea sana, lakini mchango wangu ni la 5,000 cash.
Okay. Una 5,000 cash. Mara ngapi umeniona?
Ah, ni mara ya kwanza.
Leo ni mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa surprise ya kukutana na mimi mara ya kwanza unaongeza ngapi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi?
Ndio.
Kifedha haujafurahi pia? Mungu akubariki. Karibu mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jean Gabriel.
Jean Gabriel.
Sina mchango maana MC nipigia shtukia. Kwa mchango wangu kidogo iko nao natoa shilingi 5,000.
Makofi kwa ajili ya 5,000. Tumeheshimu hiyo 5,000. Mungu akubariki sana. Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Fundi mitambo tafadhali shika zamu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya, naitwa Jedemsi.
Jadems, mmoja kati ya waimbaji wazuri sana wa kizazi kipya Nyarugusu kutoka Bethsaida. Karibu.
Ya, kwa niaba yangu mimi kiukweli kabisa sijajiandaa, lakini nina mablaza wangu wawili ambao watakuja kunitolea.
Waite.
Ya, ni kaka Chandra na Peter, waje hapa mbele chapu sana.
Karibu mama. Shadra pamoja na Peter, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Mimi sina pesa nyingi lakini nitatoa tu 40,000. Amen.
Makofi kwa ajili ya 40.
Amen.
Yes, fantastic. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ndugu yangu ameniita na hii ni kazi ya Bwana. Ningeomba Zegabi, Zegabi, Zegabi.
Yes. Zegabi njoo.
Nakusikiaga sana na leo ndio nimekuona.
Alafu Rosalie,
Nakusikia Zegabi, rais wa mauzo. Sasa mimi hapa nataka ni support kazi ya Mungu. Nina chupa ya bure. Najua wale watoto ambao wanaokotaga machupa, akiokota hii anaenda kuizisha 100. Lakini kwa sababu yeye ni Zegabi, rais wa ala mauzo, nahitaji ununue hii chupa kwa 20,000 ili tutoke kwenye hiki kifungo. Asante sana.
Yes. Barikiwe sana.
Aliyesimama hapa ni babu yangu mkwe.
babu,
Kaka yake ndiye babu yake ya mke wangu.
hongera.
Kwa niaba yake hiyo natoa kwanza kwa niaba yake 5,000, lakini kwa niaba yangu mimi kwa ajili ya Mungu wangu nyingine shilingi 5,000.
Na kwa niaba ya mke wako,
Basi kwa utukufu wa Mungu naongeza 5,000. Kama kuna namba ya pesa naomba nitoe hapa hapa.
makofi kwa ajili ya hiyo. Uende pale M-Pesa ya kanisa iko pale, mpe James mic. James, chukua mic. Alafu unajua
Jomba. Jomba.
udogo anatamasha mwezi huu.
Jomba.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya. Na mimi kwa niaba yangu naomba uniandike 5,000.
Mwandike James 5,000.
Ya. Mwezi wa 9 tarehe 27 tuna concert ya AGP Band. So kama unataka kadi utaniona baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Yap. Niletee wale mabinti ambao wako pale. Karibu. Mungu akubariki sana. Neno moja tu baba. Karibuni sana, Mungu awabariki. Yes, vijana wazuri watanashati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, tarehe 28 ya mwezi ambao tunaanza nitatoa 30,000.
Yes.
Barikiwe.
Karibu sana. Katibu, unanakili hayo mambo? Asante.
Shalom, shalom.
Shalom.
God is good
God is good.
all the time. Nimesema hivyo sababu nimeona kuna Mwingereza hapa, tunaenda bila kusikia chochote hapa. Kwa hiyo sikuwa nimeweza kupanga cha kuweza kutoa, ila mipango ya Mungu ndo hivyo tena. Kwa hiyo naenda kutoa 5,000, nitaituma kwa njia ya samahani, kwa njia ya lipa, kwa njia ya lipa.
Ya Lokesa. Okay, asante.
Yes.
Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki kwa huo mchango.
Sadoki, Sadoki.
Ni ukweli ila naomba waniandike, tatoa 5,000.
Wa kuandika utatoa shilingi ngapi?
Tatoa shilingi 5,000.
5,000. Asante sana.
Naitwa Mlumba. Ndio. Kuna mtu nitampa. NCC.
Asante.
Mike. Asante sana. Tunapoendelea kuzungumza kuna jopo la mabinti kuja kusupport bro. Kwa hiyo amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kama ni surprise, maana nilikuwa sitarajii kama itatokea hivi. Lakini kwa utayari ambao nilionao saa hizi nitatoa shilingi 5,000.
Yeah.
Nitamwona Papa Mwamba mimi.
Papa Mwamba ataleta ngapi?
Nitampa shilingi 5,000.
Okay, asante. Papa Pastor, kama una neno, kuna mtu anamuita hajatokea au ametoka nje kabisa? Okay, familia supervisor, mmoja kati ya watu wakongwe sana kwenye huduma za afya kambini Nyarugusu ni baba yenu, na kwa heshima ya mzee wenu karibuni.